Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya biskuti za siagi nzuri sana na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Mwanzo kwenye bakuli weka siagi gramu 285 ambayo ni sawa na kikombe kimoja na robo, na gramu 115 icing sugar ambayo ni sawa na thuluthi mbili ya kikombe. Changanya vizuri kwa kutumia spatula mwanzo. Baada ya kuchanganya kwa kutumia spatula, kama mnavyoona imechanganyika, utachukua mashini yako na utachanganya kwa kutumia mashini kama dakika 5 mpaka iwe mara mbili yake, yani ifure ingie hewa ndani na pia ibadilike rangi iwe kama hivi unavyoona. Kisha utaweka gramu 90 ya egg whites ama ute wa mayai ambayo ni sawa na egg whites za mayai matatu, kijiko kimoja kidogo vanilla. Changanya vizuri, kisha utachanganya na spatula tena kama mnavyoona. Baada ya hapo utaweka gramu 340 unga wa ngano ambayo ni sawa na vikombe viwili na robo tatu ama vikombe vitatu kasorobo. Baada ya kuweka unga wako kama mnavyoona, utachunga vizuri. Alafu utachanganya kwa kutumia spatula yako mpaka ichanganyike vizuri. Pia waweza ukachanganya na mkono wako, utaosha mkono wako vizuri kisha utachanganya vizuri kama hivi. Baada ya hapo utachukua piping bag yako ambayo iko na piping nozzle ya star. Utaweka mchanganyiko wako wa biskuti na utaanza kutengeneza design zako kwenye baking tin yako ambayo umewekea baking paper. Hapa mimi ninatumia nozzle ya 1M, namba yake ni 1M. Utatengeneza design yako kama hivi. Kama mlivyoona unga wetu haukuwa mgumu, ndio maana inakuwa rahisi wakati wa kutoa kwenye piping bag. Na sasa ninatengeneza design nyingine, na kutengeneza design hii ninatumia piping tip ya 2D. Baada ya kutengeneza design zako utabake kwa kutumia oven ambayo ume preheat kama dakika 10, moto wa 180 degrees. Utaibake dakika 10 hadi 15 ama mpaka ipate rangi nzuri kama hivi. Na kama mnavyoona biskuti zangu ziko tayari, nimeziacha zikapoa vizuri na iko tayari kuserve. Ukitaka waweza pia ukadip kwenye chocolate kama vile nitakavyofanya mimi, lakini ukifikia hapa biskuti zako ziko tayari, sio lazima uweke kwa chocolate. Kama mnavyoona hapa nimeyeyusha chocolate, nimeweka chocolate yangu kwenye bakuli, nikawekelea kwenye bakuli nyingine ambayo iko na maji ya moto, nikakoroga chocolate yangu mpaka ikamelt. Na kama mnavyoona nina dip biskuti zangu sasa. Nataka ipate chocolate, yani nusu iwe chocolate, nusu iwe ionekane biskuti. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize biskuti zangu zote na biskuti zangu zitakuwa tayari. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia unaweza ukajaribu hii recipe na pia baada ya kujaribu unaweza ukanitag kwa Instagram au ukanitumia feedback yako. Nitafurahi sana kuona feedback zenu.
Ni rahisi sana kutengeneza hii recipe, na pia ukifuata recipe vizuri hautokosea hata kidogo. Na Instagram yangu jina ni Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.